Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya story ambayo ndugu yangu hupaswi kuikosa kwa sasa hivi ni story inayomhusu mkuu wa mkoa wa Iringa anaitwa Ally Hapi kumsweka rumande diwani wa viti maalum kwa tiketi ya CHADEMA Selestina Jonso wa kata ya Kihesa manispaa ya Iringa mjini. Kitendo kilichofanywa na mkuu huyo wa mkoa, ndugu zangu, kimemuibua mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia CHADEMA. Huyu ni mchungaji Peter Msigwa ambaye ameingilia vita hiyo ya mkuu wa mkoa wa Iringa na diwani huyo na kubainisha kwamba atamfikisha mahakamani kufuatia uamuzi wake wa kumweka ndani diwani huyo. Sasa Oktoba, Msigwa amezungumza na waandishi wa habari mjini Iringa na kusema kwamba Ally Hapi alimdhalilisha diwani huyo. Anakaririwa akisema kwamba alidiriki kumdhalilisha diwani wetu, sheria iko wazi sana, vipengele vyote vile mkuu wa mkoa hufuata. Amekiuka, ametoa amri ya kumpeleka diwani wetu polisi kinyume cha sheria, anasema. Sasa kwa sababu amekiuka taratibu, mimi kama mwenyekiti wa kanda na mbunge, ili kukomesha tabia hii ya RC Hapi, tumwambie hatukubaliani naye na hatujalala. Anakuja na sheria zake za kutisha watu na kuwatia watu ndani. Tumejipanga vizuri, tunamfungulia kesi mahakamani kwa sababu anatumia madaraka yake vibaya. Tunakutana naye mahakamani kwa sababu anatumia madaraka vibaya. Amemtaka Ally Hapi kufanya kazi kwa kuzingatia mamlaka yake. Mimi ni mbunge halali wa wananchi, natimiza majukumu yangu, alisema Peter Msigwa. Hivi karibuni Ally Hapi aliagiza kuswekwa ndani kwa diwani huyo kutokana na kuibuka kwa mgogoro wa nyumba mkoani humo. Kama hiyo haitoshi, mbunge huyu wa Iringa mjini Peter Msigwa ameamua pia kukimbilia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kutweet kwamba anasema pamoja na mapungufu wanayoweza kuwa nayo baadhi ya watumishi wa umma, bado they should be treated with dignity and respect. Hawa ni binadamu, not object. Let's not abuse them for our political interest or personal gratification. Unamdhalilisha mtumishi hadharani ili upate umaarufu. Sasa hiyo ni Twitter nyingine ambayo inaonyesha wazi kwamba Msigwa hapendezwi na kile ambacho kinafanywa na mkuu huyu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi katika mkoa wake pale mkoani Iringa. Utakumbuka kwamba mkuu huyu wa mkoa ni miongoni mwa wakuu wa mikoa ambao walipata baraka hii ya uteule kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli katika uteuzi ambao ulifanyika katika siku za karibuni kwenye mabadiliko madogo ya viongozi wa wizara, lakini viongozi mbalimbali wa idara serikalini, kadhalika wakuu wa mikoa wakateuliwa wapya na wengine wakabadilishwa, na vile vile wako pia wakuu wa wilaya ambapo waliteuliwa. Na miongoni mwa walioteuliwa kwa upande wa wakuu wa wilaya ni pamoja na Jokate Mwegelo, na huyu Ally Hapi alikuwa ni mkuu wa wilaya Kinondoni na kupandishwa na cheo niseme na kukabidhiwa mkoa wa Iringa kama RC. Sasa story ilianziaje? Story hii ya kuswekwa rumande kwa diwani huyu ilikuwa hivi. Ilikuwa ni tukio ambalo lilitokea majira ya usiku wakati huyu RPC Ally Hapi akiwa kwenye viwanja vya Mlandege manispaa ya Iringa mjini pale kusikiliza kero za wananchi, ambapo akiendelea na ziara ya Iringa mpya ya kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua kuliibuka tukio. Mwananchi mmoja aliyefahamika kwa jina la Longino Utenga, yeye alilalamika kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Kihesa ambaye ni diwani wa viti maalum kwa tiketi ya CHADEMA kata ya Kihesa Selestina Joshua aliwahi kwenda na mgambo wa manispaa kwenda kumvunjia nyumba yake na kumfanya kukosa makazi ya kudumu mpaka sasa. Alielezea kuwa mwenyekiti huyo wa mtaa wa Kihesa aliongozana na mgambo kwenda kubomoa nyumba yake kwa madai alikuwa amejenga kwenye hifadhi ya mlima, ili hali mzee huyo alikuwa na nyaraka zote zinazohusu kujenga katika eneo hilo na kudai amefanya hivyo na mwenyekiti huyo kwa chuki binafsi za kisiasa. Kwa upande wake diwani huyo alijitokeza na kukanusha madai hayo ya kubomoa nyumba ya mzee Longino Utenga, na alibomoa kihalali baada ya kupewa mgambo wa manispaa kwenda kusimamia tukio hilo ambapo mlalamikaji alikuwa amejenga nyumba hiyo kwenye hifadhi ya mlima. Hata hivyo, RRC Hapi alimtaka RPC mkoani humo kumkamata diwani huyo, kumweka ndani weekend yote ile na kuhoji kuhusu wahusika wote waliohusika na ubomoaji wa nyumba ya mzee huyo kutafutwa walipo na kujibu mashtaka yao.
RPC, mkamateni huyo mama na mwekeni ndani na muoji kwa tukio hilo la kinyama kwa mzee huyu. Kisha kwa yote aliyehusika na tukio hilo atafutwe alipo na aje kujibu mashtaka yake mara moja, na amri hii ianze kutekelezwa kuanzia sasa, alisema mkuu huyo wa mkoa Ally Hapi. Baada ya tukio hilo, viongozi wengi wa mkoa na wadau mbalimbali waliohudhuria mkutano huo walijitokeza kumchangia fedha mzee huyo ili kuweza kujenga nyumba mpya, ambapo mkuu wa mkoa aliahidi kuchangia shilingi 500,000, huku michango mingine na ahadi kwa usiku ule ilifikia jumla ya shilingi 4,500,000 na manispaa kumpatia kiwanja cha bure kwa ajili ya ujenzi. Kwa hivyo hivyo ndivyo stori nzima ilivyokuwa mpaka mbunge huyu wa Iringa mjini kupitia Chadema Peter Msigwa kuweza kumcharukia mkuu huyu wa mkoa na kumwambia kwamba atamfikisha mahakamani. Nini maoni yako kuhusiana na malumbano haya? Nikia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.